Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama Mwanzo TV na Mwanzo Habari. Tukikujia moja kwa moja kutoka jiji kuu la Nairobi. Jinsi nilivyokuwa nimekuarifu hapo awali ni kwamba tuko na mahojiano kuhusiana na siku hii ambayo ni siku ya kimataifa ya mtoto wa kike, na kuweza tu kuzungumzia na kuweza kupata uelewa wa zaidi kuhusiana na zile changamoto ambazo mtoto wa kike anakumbana nazo si tu nchini Kenya bali duniani kwa ujumla. Tuko naye mtetezi wa masuala ya wanawake na sana kuhusiana na masuala yanayomhusu sana mtoto wa kike, na si mwingine ila ni Teresia Karimi. Karibu sana Teresia, Mwanzo TV.
Asante sana kwa kunikaribisha Mwanzo TV.
Naam, sasa hebu tuanze mahojiano haya na kupata tu zile changamoto ambazo binafsi unahisi kwamba mtoto wa kike si tu humu nchini bali duniani kote anakumbana nazo katika juhudi za kuweza kupata masomo na kujaribu tu kuweza kufaulu maishani.
Changamoto ni mingi sana, lakini kwanza ningependa kuanza na changamoto zenye zinazokumba jamii tofauti tofauti. Changamoto ya kwanza ni ukosefu wa sodo. Unapata sana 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 katika jamii zisizojiweza ama familia zenye hazina uwezo wa kuweza kununua sodo, mtoto wa kike hawezi kuenda shule.
Naam.
Kitu ya kwanza kwa sana sana kama anaenda shule na hajavalia sodo, hiyo inaweza leta tatizo katika kuwa makini darasani, kwa sababu anahofia kwa mfano anapochafua nguo yake, wanafunzi wenzake wanaweza kumcheka. Sasa hiyo inasababisha sana mtoto wa kike asiweze kwenda kupata elimu yenye inaweza mfaa ili kutimiza ndoto zake maishani. Changamoto ya pili ni wasichana ama mtoto wa kike kuozwa na mapema. Hii inasababishwa sana wakati watoto wa kike wanatumika sana kama kitega uchumi katika familia mbalimbali ama familia kupata mapato ya kujikimu katika siku, kwa mfano kimaisha.
Kimaisha.
Asante sana. Saa hiyo inafanya mtoto wa kike kunyimwa haki ya kuweza kuamua ni nini anachotaka kufanya na maisha yake ama kuamua ni nini angependa kukua. Kwa mfano mtoto wa kike mwenye ako na ndoto ya kukua daktari, anapoozwa mapema hataweza kutimiza ndoto ile, na hiyo inakuwa tatizo sana katika jamii hizo. Na pia ningependa kumalizia changamoto ya tatu ni ukeketaji. Hizi ni tamaduni zilizopitwa na wakati. Pia zimezingatia sana kuleta tatizo kwa mtoto wa kike kuweza kwenda shule. Sana sana mtoto wa kike anapopashwa tohara huwa anaozwa, na hiyo pia ni kurudia tu yale nimesema, mtoto wa kike ananyimwa haki ya kutimiza ndoto zake na kujiamulia. Pengine mtoto wa kike ama msichana fulani angependa kuozwa akiwa na miaka 28, kuozwa akiwa na miaka 30. Akipitia changamoto kama hizi ya ukeketaji, hiyo inamaanisha huyu msichana amenyimwa haki ya kuweza kuamua ni muda gani anaweza olewa ama kama anataka kufanyiwa hizi ama hafai kufanyiwa.
Tuzungumzie kuhusiana na hatua ambazo zinachukuliwa na serikali ya Kenya. Kwa maoni yako, unahisi kwamba hatua ambazo serikali au taifa la Kenya linachukua zinatosha kumlinda mtoto wa kike kutokana na changamoto hizi?
Serikali ya Kenya inachukulia kwa uzito sana kulinda mtoto wa kike na sheria zipo. Kwa mfano, kuna sheria yenye inasema mtoto wa kike hafai kukeketwa. Hiyo imeweza sana kusaidia katika jamii zenye zinaendeleza hizi tamaduni. Kwanza kabisa zimeweza kusitisha na pia zimeweza kujua kwamba mtoto wa kike ni sawasawa na watoto wengine, Na mtoto wa kike anafaa kusoma, mtoto wa kike anafaa kuenda shule, mtoto wa kike anafaa kutimiza ndoto zake. Na pia jamii kama hizi zimeweza kujua kwamba ukielimisha mtoto wa kike umeelimisha jamii kwa ujumla.
Na kulingana na takwimu zinaashiria kwamba mtoto wa kike kidogo anajaribu kukabiliana na mtoto wa kiume kimasomo, kimaisha, ndiposa aweze kufaulu sawia na mtoto wa kiume. Sasa wewe kama mtetezi wa masuala ya watoto wa kike hapa nchini Kenya, unahisi kwamba ni nini ambayo inafaa kufanywa kuhakikisha kwamba sawa na mtoto wa kiume, mtoto wa kike vile vile anaweza kufaulu maishani?
Asante sana. Kwanza kabisa ni kuweze kuwa na miradi mbalimbali ya kuelimisha mtoto wa kike. Miradi kama ya kufunza mtoto wa kike, kumsikiza yeye mwenyewe ni nini anachotaka kufanya kwa maisha yake, kumsikiza ili aweze kujua kwamba tunamjali, aweze kujua kwamba serikali inachukulia umuhimu sana ndoto zake. Na pia miradi kama hizi inasaidia mtoto wa kike aweze kujiamini na kwamba mtoto wa kike ni mtoto kama wale wengine, na kwamba hakuna utofauti ikija kwa sekta ya masomo, kwamba mtoto wa kike akifundishwa, mtoto wa kiume akifundishwa, wafanye kazi, watafanya kazi kwa usawa. Na pia ni umuhimu sana kwamba tuweze kutekeleza hii miradi ya kuelimisha mtoto wa kike ili aweze kujua yeye kama mtoto wa kike na changamoto zenye anafaa kupitia ni kumshikilia mkono aweze kuzitimiza na kusoma na kuweza kujiendeleza kimaisha kama mtoto wa kiume.
Baada ya mtoto wa kike ama msichana kuweza kukumbana na changamoto mbalimbali maishani kama vile ukosefu wa sodo, kama vile anapoozwa na pengine kuweza kurejeshwa nyumbani, huwa anakosa ile kujiamini. Sasa ni masuala yapi ama ni mikakati zipi ambazo unaona zinafaa kufanywa au kuwekwa kuhakikisha kwamba mara tu anapopewa fursa ya pili, pengine baada yake kuweza kurejeshwa mahali ambapo alikuwa ameozwa, kurejeshwa na kupewa nafasi ya kurejelea masomo yake, anaweza kuwa na ile kujiamini na kuendelea na masomo yake na hatimaye kuweza kufaulu katika masomo hayo, sawa tu na yule ambaye alikuwa amepewa fursa hiyo tangu mwanzo.
Sana sana mtoto wa kike anafaa kushikiliwa mkono na pia kuambiwa kwamba hata kama ulikuwa umeozwa na sasa umerudi nyumbani unafaa kuenda shule, hauna utofauti. Ni nafasi ya pili yenye umepewa kutimiza ndoto zako, pia kuwatia motisha na kuwashikilia mkono sana sana, kuwajulia hali watoto wa kike. Hii inaweza fanyika wanapokuwa shuleni, kuwaongelesha na walimu pia ili kujua wamefikia kiwango gani na kama kuna msaada anahitaji aweze kusaidika.
Tuzungumzie kuhusiana na hatua ya kuwanacha wasichana ambao wanaibukia. Kama kiongozi, kama msichana ambaye aliweza kupata nafasi ya kuweza kupokea mafunzo, unazungumzia vipi jinsi au umuhimu wa kuweza kuwakuza wasichana wachanga ndiposa waweze kufuzu maishani, kufuzu masomoni na pia kushikilia nafasi za uongozi?
Ni jambo la muhimu sana kuelimisha mtoto wa kike kwa sababu unapoelimisha mtoto wa kike umeelimisha jamii. Na mimi kama msichana niko katika uongozini, pia ningependa kuona wasichana wenzangu wameweza kusoma, wameweza kutimiza ndoto zao na wameweza kuingia katika nafasi mbalimbali za uongozi. Na pia ni furaha yangu kuweza kukua mfano bora ama kielelezo bora kwa kizazi kijacho, ili pia nitakapokaa chini ama nitakapozeeka niweze kuona wasichana wengi pia wameweza kupata hizi nafasi na wameweza kujiendeleza katika masomo.
Tuzungumzie kuhusiana na sheria za taifa la Kenya. Unahisi kwamba sheria zenyewe ziko sawa sawa katika kumhakikishia msichana haki yake, ama zinahitaji pengine kufanyiwa marekebisho, pengine kupewa nguvu zaidi, ndiposa mtoto wa kike aweze kuhakikishiwa kwamba anapata haki yake sawa na mtoto wa kiume?
Sheria zipo, sana sana ni kuzingatia katika utekelezaji wa hizi sheria, kwa sababu tunaweza weka sheria fulani, tunataka kuitekeleza, lakini sasa ikija wakati wa kutekeleza sheria kama hizi inakuwa sana sana hazitekelezwi vile inavyopaswa. Sasa sheria zipo, kwa sasa naweza sema zinatosha, na pia tukitaka sheria zingine ziwekwe, kuna mikakati ya kufuatilia kuweza kuona sheria kama hizi zinaweza wekwa. Sana sana ningependa sana kuona sheria kama ya kwamba serikali iweze kupeana sodo za bure katika mashule, katika jamii. Hiyo ni sheria ambayo ningependa sana kuona inatekelezwa katika nchi ya Kenya.
Na unazungumzia vipi masomo kuambatana na jinsi wanafunzi wa kike na wanafunzi wa kiume nchini Kenya wanavyofanya katika mitihani yao, iwe ni katika shule za msingi kwa ujumla tu, katika shule za msingi, katika shule za upili na au hata katika vyuo vikuu?
Darasani, tukiwa darasani tunakuwa sote, mtoto wa kiume na mtoto wa kike, na kufaulu pia wanafaa kufaulu sawasawa, na pia tumeweza kuona katika matokeo mbalimbali mtoto wa kike anafaulu zaidi hata mtoto wa kiume, na pia mtoto wa kiume anafaulu zaidi ya mtoto wa kike. Ikija kwa wakati wa masomo, kama nilivyosema, tunafunzwa kama sote tunafunzwa na mwalimu mmoja, hivyo hivyo tunatakikana kutia bidii na kuweza kufaulu na kuweza, si kama ikuwe ni kushindana mtoto wa kike na mtoto wa kiume, wote ni watoto na wote wanaingia darasa moja na wote wanafunzwa na mwalimu mmoja. Sasa wote ni kutia bidii na kujizatiti ili waweze kujikuta mahali ambapo wanataka wakue katika maisha yao.
Mwisho kabisa, nikikupa tu fursa uweze kumzungumzia na pengine kumpea wasia mtoto wa kike ambaye anakutazama kwa sasa, iwe ni kutoka Kenya, iwe ni kutoka Tanzania ama Afrika Mashariki kwa ujumla, unaweza kumwambia nini ama unaweza kumpa usia upi kuhusiana na jinsi anaweza kufaulu maishani, na ukitumia tu kamera ile?
Asante sana. Kwanza kabisa, mtoto wa kike unafaa kujiamini, unafaa kujua kwamba wewe ni mtoto kama hao wengine, na unafaa kujua kwamba uko na ndoto za kutimiza. Unafaa kujiekea malengo katika maisha yako, na pia ujiangalie wewe kama mtoto wa kike, ni nini unataka kufanya, ni nini unataka kutimiza. Kuwa na mwelekeo huo huo na ukuwe na self discipline as a girl child ili uweze kujiendeleza, na pia ukiwa na self discipline unaweza kujizuia kufanya mambo ambayo pengine yangekuleta nyuma kimasomo.
Naam, asante sana Teresia Karimi kwa kuja na vile vile kwa kuweza tu kusaidia katika kutuelezea kuhusu jitihada ambazo zimeweza kuwekwa na serikali ya Kenya na mashirika mbalimbali nchini Kenya kujaribu tu kuhakikisha kwamba mtoto wa kike anapata nafasi sawa na yule wa kiume, ndiposa waweze kufaulu wote, iwe ni katika masomo, iwe ni katika maisha. Na pia tunakutakia mema katika jitihada zako katika kuwatetea watoto wa kike nchini Kenya.
Asante sana.
Naam.